Aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna ila.
Yesu, turehemu Bwana,
Ee Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako e Bwana, tuko mbele zako Yesu, tukiomba rehema kwako, tukiomba rehema zako e Bwana, tukiomba utuoshe kwa damu yako, uturehemu e Mwokozi, ututakase e Bwana, ukutakasa Mwokozi, takasa ule uovu wetu ambayo kwa wewe tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi Bwana, tumekutenda dhambi Mwokozi, tunarudi kwako e Bwana, tunarudi kwako e Bwana, tunarudi kwako e Bwana, maana Mwokozi limesema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana.
osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana. Tunaomba damu, tunaomba utakase, takase, osha Bwana, osha osha kwa jina la Yesu, damu damu, damu, kwa damu takasa, takasa Bwana, takasa Bwana, damu takasa. Yesu, Yesu, Yesu.
Umesema mwiteni madamu yu karibu. Umesema e Bwana katika neno lako, mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Nami niko mbele zako, nasogea kwako e Bwana, niko mbele zako, niko mbele zako kwa mnyenyekevu mkubwa, nikiomba e Bwana, samehe uovu wangu. Niko tayari e Bwana kuacha njia zangu zile mbaya, niko tayari e Bwana kubadili yale mawazo ambayo ni mawazo ya kidunia, ambayo ni mawazo ya kukuchukiza wewe. Niko mbele zako, narejea kwako e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu umesema utasamehe kabisa, utasamehe kabisa. E Bwana wa mabwana, samehe uovu wetu, samehe Bwana, kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yako e Bwana, wala njia zetu si njia zako e Bwana. Wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema, wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema, wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako, maana kuna kipatanisho chochote dhidi ya dhambi yangu, ila wewe ndio umekuwa kipatanisho, kipatanisho cha dhambi yangu, bali si dhambi yangu tu, na ile dhambi ya ulimwengu. Yesu, ninarudi, ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako, kwa kuwa wewe ndio uliyesema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufalikisha sisi na Mungu wetu. Ee Bwana, na ile dhambi zetu zimeuficha hata uso wake, hata asitake kusikia. Yesu, tunarudi, tunarudi kwako e Bwana, tunarudi kwako Yesu, tunarudi Bwana, tunarudi Bwana, tunarudi kwako, tukiomba rehema zako, tukiomba utakaso, utakaso wa mwili wetu, utakaso wa miili yetu, utakaso wa nafsi zetu, utakaso wa mawazo yetu, zile njia zetu ambazo Bwana tumekuwa tukijiangalia wenyewe, tumekuwa tukijihesabia haki, kumbe dhambi mbele zako, maana neno lako limesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana atachukua uovu wa baba yake, wala baba atauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini umesema mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zake zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa, na dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa tena juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Ee Bwana, ninarudi mbele zako, ninarudi mbele zako, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana kuacha ule uovu, kuacha ule uovu. Niko tayari Bwana kugairi yale maovu ambayo ndiyo Bwana yanakufanya wewe utuchukie, yanakufanya wewe usituhesabia haki. Yesu, tunarudi, tunarudi Bwana, tunarudi Bwana, tunarudi Yesu, tunarudi Mwokozi Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana. Neno lako Mwokozi limesema usiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu.
Osha, osha.
Ninarudi kwako Bwana, nimewatumaini wanadamu pasipo kukutumainia wewe. Yesu, ninarudi nikamtumainia mwanadamu ambaye pumzi yake hutoka, urejea udongo wake. Yesu, na yale mawazo yake yapotea. Ninaomba rehema kwako, ninaomba rehema kwako, unisamehe Bwana sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe Bwana, unioshe Bwana, osha nafsi yangu, osha e Mwokozi. Neno lako Bwana limesema akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. E Bwana wa mabwana, samehe maovu yangu ambayo nimekutenda Bwana, samehe uovu wangu, samehe Bwana, samehe Mwokozi, samehe uovu wangu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi. Yesu nisafishe, unisafishe Bwana, unisafishe Mwokozi, unisafishe tena, unioshe kwa damu yako, unioshe Bwana, unioshe, unioshe. Nimejua mimi na dhambi yangu mbele yangu daima, ninarudi kwako, ninarudi kwako. Yesu nisafishe Bwana, unirehemu, unirehemu Bwana, unirehemu Yesu, unirehemu Mwokozi. Ninarudi mbele zako, ninarudi mbele zako, ninarudi e Bwana, ninarudi e Bwana, nikijua ni wewe, ni wewe Bwana ambaye uliyesema. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kutubu na rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. Umejawa na huruma Baba, umejawa na huruma Bwana, wala si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, nawe unagairi mabaya. Yesu, ninarudi, ninarudi kwako, ninarudi kwako. Gairi mabaya Yesu, gairi mabaya Bwana ambayo ulipanga yatupate kutokana na uovu ambao umetenda, na uovu ambao umetenda, na uovu ambao tumetenda. Yesu, tunarudi, tunarudi kwako, tunarudi kwako, tunarudi kwako, tunarudi kwako. Ututakase kama kanisa, utuoshe Bwana, utuoshe Mwokozi, utuoshe Bwana, utuoshe Mwokozi. Tumeyajua sisi maovu yetu kwa kuwa tuliipenda dunia. Yesu, tunaomba, tunarudi kwako, tunarudi kwako. Tokea mwanzo e Bwana, wewe ndiye uliyenichagua, ulianza kunichagua, ulianza kunichagua, ukanipenda, ukaniokoa, ukanitenga mbali na ule uovu. Yesu, ninakutukuza, ninakutukuza Bwana, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Wewe ni Mungu naye gairi, gairi Bwana, gairi Mwokozi, gairi e Bwana. Yesu, tunatubu, tunatubu mbele zako, tunatubu e Bwana, tunatubu e Bwana, tukiutazamia Bwana ukombozi wako, ukombozi wako. Ee Yesu, tunalitukuza jina lako kwa kuwa ndiwe uliyeturehemu, kwa kuwa ndiye unayeyafuta makosa yetu, unatuosha kwa damu yako, unatutakasa e Bwana. Yesu, tunakutukuza, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unayeweza kusamehe, kwa kuwa ni wewe Bwana unayetujua, unayetujua, unajua mioyo yetu, unajua Bwana, wayajua mawazo yetu, wazijua hata njia zetu, wazijua e Bwana, wazijua e Bwana.
Osha Bwana,
Nami ninarudi, ninarudi kwako, ninarudi kwako e Bwana wa mabwana, e Yesu, ukusamehe, ukusamehe watoto wako.
osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana, osha Bwana watoto wako.
Tumekutenda dhambi, Tumetenda maovu mbele ya macho yako e Bwana, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Utusafishe e Bwana kwa hisopo yako, tupate kuwa weupe kuliko hata ile theluji. E Bwana wa mabwana, utufanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyobondeka ifurahi. E Bwana wa mabwana, usitiri uso wako, usitazame dhambi zetu, usifute hatia zetu zote. Ziko hatia Bwana, ziko hatia Bwana ambazo tulizitenda, ambazo tulihukumiwa, ambazo tulitutumiwa, tulihukumiwa Bwana, tukatoa kwamba ni wakosaji. Zile duma Bwana, zile hatia Bwana, zile hatia Bwana ambazo wewe Bwana unategemea, ulipanga utupige, utupige kwa ile hatia ambayo tumekutenda dhambi, tumefanya uovu, tukakuchukiza wewe, hatukusimama kwa zamu, hatujakusimama kwa zamu, tukaketi hata pale barazani, barazani pa wenye mizaa, kwa kuwa neno lako Bwana umesema msiketi barazani pa wenye mizaa. E Bwana wa mabwana, tukachukulia neno lako kiwepesi zaidi, hata kwa kuipuuza sauti yako e Bwana wa mabwana, hata kwa kuwawazia wenzetu mabaya, tukawawazia adui zetu mabaya, ambapo wewe Bwana ulisema, umesema wapendeni adui zenu, waombeni na kuwawazia yaliyo mema. E Yesu, tusamehe, utusamehe Bwana, ututakase Mwokozi. E Bwana wa mabwana, ni wewe tu peke yako, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Mwokozi, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mwokozi. Asante Bwana kwa rehema, asante Bwana kwa kututakasa, asante Bwana kwa kutuosha. Tunakutukuza Bwana. Oh, haleluya Mwokozi, uinuliwe Bwana, utukuzwe Mwokozi, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Bwana tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mwokozi. Asante Yesu.
Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mfalme amani. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa kunisamehe, kwa kunirehemu, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniosha. Pokea utukufu, pokea sifa Bwana wa majeshi. Ni wewe Mungu unayeweza, ni wewe Mungu unayesamehe maovu na uovu, unasamehe dhambi. Ninakubariki, ninakuinua kwa kuniokoa, kunisamehe, kunisafisha na kuniosha kupitia damu yako ya thamani, damu yako ya Kalvari. Asante Mfalme wa amani, asante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme wa amani, asante Baba yangu, asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sasa, simama kwa miguu yako sasa. Twende mbele za Mungu tukashambulie kila aina ya misingi mibovu ambayo imewasili watu wengi na imeasili familia yako. Na moja kati ya misingi mibovu ambayo imeasili watu wengi sana ni ile ya mila na desturi. Misingi mibovu iliyoasili watu wengi sana ni ile ya mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako Yesu, ninasihi damu yako ikaunguze madhabahu yoyote yenye jina langu, kila madhabahu ya uovu iliyo na taarifa yangu au imebeba taarifa zangu, damu ya Yesu ikaiunguze kwa jina la Yesu. Twende ukashambulie kila madhabahu ambayo ina taarifa yako, madhabahu iliyo na jina lako, madhabahu ambayo jina lako linatajwa hapo, madhabahu ambayo taarifa zako ziko hapo. Kila taarifa yako unaipata kwenye hiyo madhabahu ambayo hiyo madhabahu imekubeba na inatamkwa kila itwapo leo, na hata usiku wa leo alitaja jina lako kwenye hiyo madhabahu Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ikaharibu hiyo madhabahu ambayo jina langu linatajwa mahali hapo, hiyo madhabahu ya uovu iliyo na taarifa zangu, iliyobeba taarifa zangu, iliyobeba taarifa ya nyumba ya baba yangu, iliyobeba taarifa ya baba yangu, iliyobeba taarifa ya wazazi wangu, iliyobeba taarifa yangu binafsi, imebeba taarifa ya watoto wangu, hiyo madhabahu ninaiunguza leo, ninaichoma moto, ninaiunguza leo kwa damu ya mwana kondoo, ikaungue hiyo madhabahu iliyo na taarifa zangu, iliyo na majina yangu, kwa jina la Yesu Kristo, ambayo niliunganishwa kwa njia ya mila na desturi, ambayo niliunganishwa kupitia kabila, niliyounganishwa kupitia mkoa, mila za taifa, kwa jina la Yesu, vunjika wewe madhabahu, vunjika wewe madhabahu, vunjika wewe madhabahu. Damu ya Yesu Kristo iharibu hiyo madhabahu, iharibu hiyo madhabahu, hiyo madhabahu yote iliyo na taarifa zangu, iliyo na mahusiano yangu, hiyo madhabahu ninaichoma moto, ninaiunguza sasa. Unguza, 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 unguza hiyo madhabahu, ina taarifa zako, ina majina yako, ina watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo madhabahu iliyo na taarifa ya ndoa yangu ninaiunguza leo, ninaiunguza leo. Damu ya Yesu Kristo ikaunguze hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo misingi, hiyo misingi, misingi mibaya, misingi mibovu, kwa jina la Yesu iliyojenga hiyo madhabahu ninaibomoa, ninaivunja. Damu ya Yesu Kristo ikaipindue misingi yake chini hadi juu, kwa jina la Yesu ikaungue sasa, ikaungue sasa. Unguza, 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 unguza. Damu ya Yesu Kristo ikaunguze pepo yeyote anayenisumbua katika maisha yangu, aliyesimama kwenye hiyo madhabahu, pepo yeyote, pepo yeyote anayesumbua maisha yangu, amepewa taarifa kutoka kwenye madhabahu, unguza ya mapepo, unguza ya mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, achilia damu, achilia damu, achilia damu, na si damu ya Yesu ikapige, ikapige, ikaunguze hiyo madhabahu ambayo ina jina lako, hiyo madhabahu iliyo na taarifa zako, na si damu ya Yesu ikaunguze madhabahu iliyo na taarifa ya watoto wangu. Rababababa, damu ya Yesu Kristo ikaunguze hiyo madhabahu iliyo na taarifa ya watoto wangu, ikaunguze, ikaunguze. Ungua sasa, ungua sasa, we madhabahu iwe chini ya ardhi, we madhabahu iwe kwenye mwezi, we madhabahu iwe kwenye jua, we madhabahu iwe kwenye mito, iwe kwenye bahari, iwe chini ya bahari, we madhabahu, ingizeni watoto ndani, ingizeni watoto ndani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. We madhabahu, we madhabahu iwe chini ya ziwa, iwe chini ya ziwa, we madhabahu iwe ziwa Tanganyika, iwe ziwa Rukwa, iwe ziwa Nyasa, iwe chini ya bahari, bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, we madhabahu lazima uvunjike, lazima uharibike, hautasimama, hautasimama. Wewe madhabahu uwe kwenye mwezi, wewe madhabahu uwe kwenye kichuguu, una silaha, una mamlaka, lazima uvunjike. Wewe madhabahu uwe kwenye miti mikubwa, miti ya kijani kibichi, miti ya aina yoyote iliyopandwa na iliyojiotea, lazima uvunjike. Uliye na taarifa zangu, taarifa za watoto wangu, taarifa za familia yangu, taarifa za baba yangu, taarifa za mama yangu, taarifa za mke wangu, lazima uvunjike. Rakakakaka rababababa, vunjika, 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 vunja wewe, vunja, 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 na si damu Yesu ipite, ipite sasa, ipite sasa, damu ya Yesu ikavunje kila madhabahu iliyo na taarifa yako, iliyo na jina lako, hiyo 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 hiyo, vunja, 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 vunja. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, katika jina la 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 Yesu, vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu kwa jina la Yesu. Iliyo na taarifa yako, ambia hakuna hapa, sintasomeka, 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 sintasomeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sintasomeka, sintasomeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja. Hakuna, hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Vunja, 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 vunja.
Vunja, vunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha damu ikutetee sasa, damu ikutetee sasa, damu ikutetee sasa, damu ikutetee sasa. Damu inanitetea, damu ya Yesu Kristo inaongea mema kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yangu mimi. Damu ya Yesu initetee, initetee kwenye hiyo madhabahu iliyojengwa miaka mingi, miaka mingi iliyopita, iwe miaka 200, iwe miaka 300, iwe miaka 300, iwe miaka 400, iwe kizazi cha 4, iwe kizazi cha 3, cha pili, iwe kizazi cha 5, iwe kizazi cha 6 au cha 7 au cha 8, cha 9, cha 10. Damu ya Yesu initetee, damu ya Yesu initetee. Taarifa zangu, taarifa za wazazi wangu naziondoa hapo kwenye hiyo madhabahu, naiunguza hadi misingini, hadi misingini, naunguza sasa, naunguza sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unguza, unguza kwa moto wa Yesu, moto wa Bwana Mungu wetu ni moto lao. Our God is a consuming fire. Consuming fire ikaharibu, ikavunjevunje, ikaharibu kabisa, ikapindue chini juu juu chini, ikapindue hiyo madhabahu, madhabahu yote ikapinduliwe, madhabahu yote ikapinduliwe kwa jina la Yesu. Nasema pinduka, nasema pinduka, nasema pinduka. Hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna hapa. Any altar feeding my name, feeding my name, feeding my name, be destroyed, be destroyed, be destroyed right now, right now. Any altar, any altar, any altar feeding my name, feeding my name, iunguzwe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Misingi ya uovu uliojengwa kwa muda wa miaka mingi sasa ndani ya nyumba ya baba yangu ubomolewe sasa. Huyo madhabahu iliyojengwa kwa muda mrefu ndani ya nyumba ya baba yangu ubomolewe sasa. Msingi wote, msingi wote wa hiyo madhabahu na bomoa, na bomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ikutetee, damu ikutetee, damu ya Yesu kutetee, damu ya Yesu kutetea, damu ya Yesu kutetea, damu ya Yesu isimame kama jaji, isimame kama hakimu wa kunitetea, wa kunitetea. Damu ya Yesu isimame sasa. Damu Yesu simame sasa. Omba, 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 omba. Damu Yesu simame sasa kama mtetezi wangu, initetee, initetee kwenye madhabahu ya uovu ambayo niliwekwa mimi nikiwa mdogo, niliwekwa mimi nikiwa mdogo, niliwekwa mimi nikiwa viunoni vyao. Damu ya Yesu initetee, inasimama sasa, inanitetea. Hiyo damu, hiyo damu inapita sasa, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, inapita hiyo damu, kizazi cha nne, kizazi cha tano, kizazi cha sita, damu inapita, damu inapita, kizazi cha saba, kizazi cha nane, cha tisa na cha 10. Naona damu, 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 damu inapita kila kizazi, inanitetea, inanitetea. Duma damu Yesu kutetea, damu Yesu kutetea, damu Yesu kutetea. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ikutetee. Na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko damu ya Abeli. Iko damu ya Yesu inanena mema sasa, inanena mema sasa. Watu taarifa zenu zinafutwa, inafutwa, zinafutwa kwenye orodha, kwenye orodha ya vitabu vya ukoo, vitabu vya makabila, kwenye taarifa ya madhabahu, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila, madhabahu zote, iwe za mkoa, iwe za wilaya, iwe za kijiji, iwe za taifa. Watu taarifa zenu zinafutwa, taarifa zangu zinafutwa, zinafutwa zote, zinafutwa zote, zinafutwa zote, rakakakaka, zinafutwa, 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 yetetetete ya baba yeye, nakataa taarifa zangu kuwepo tena kwenye vitabu, hivyo vitabu, vitabu vya ukoo, vitabu vya kabila, vitabu vya mitaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta, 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 nafuta. Damu ya Yesu nitetee, isimame kama jaji, isimame kama jaji kunitetea, isimame kama wakili, isimame kama wakili, kama wakili kutetea, kama wakili kutetea, isimame kama wakili, isimame kama advocate, ikutetee wewe, ikutetee wewe na uzao wako, uzao wa nyumba yako, uzao wa nyumba yako, ikutetee wewe, ikutetee wewe na baba yako na mama yako, ikutetee, omba, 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 ita damu Yesu kutetea, ita damu Yesu kutetea, ita damu Yesu kutetea, ita damu Yesu, ambie damu Yesu, madhabahu iliyojengwa kwa muda miaka mingi, miaka mingi, iwe miaka 100, yeye sijui, iwe miaka 200 sijui, iwe miaka 300 sijui, na si damu Yesu ikapite sasa, na si damu Yesu ikapite sasa, ikapite, ikapite kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu ya kizazi changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu, kila madhabahu ya uovu iliyo na taarifa yangu, iliyo na taarifa ya watoto wangu, iliyo na taarifa ya mke wangu, iliyobeba taarifa ya mke wangu, taarifa ya watoto wangu, moto wa Yesu kaiteketeze, moto wa Yesu kaiteketeze leo. Kuna madhabahu na taarifa yako, kuna madhabahu na taarifa ya uchumi wako, kuna madhabahu na taarifa ya ndoa yako. Hebu iamuru hiyo madhabahu leo, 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 sio kesho, sasa hivi, jioni ya leo, this evening, this evening, this evening, wakati huu, wakati huu, hiyo madhabahu haitaisha tena. This evening, not tomorrow, not tonight, this evening, this evening, you altars, any altars, any evil altars, be destroyed, be destroyed right now. When I'm speaking, when I'm declaring, right now, right now, not tomorrow, right now, right now, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, majira haya, wakati huu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Rititititi. Tunavunja, tunavunja, tunavunja. Hakuna kushikiliwa, hakuna kushikiliwa. Aliyeshikilia taarifa zako, aliyeshikilia taarifa zako, nisikilize. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako wa kuume kiujasiri, sema: E Bwana Yesu, maagano yoyote niliyoingia au niliyoingizwa kupitia mila na desturi za ukoo, za kabila, za mkoa, za taifa, maagano yoyote yaliyofanyika wakati wa ndoa, maagano yoyote yaliyofanyika kipindi cha kutunga mimba, kabla sijatungwa mimba, wakati wa kutungwa mimba na baada ya kutungwa mimba, yakavunjike leo kwa jina la Yesu. Nenda ukavunje sasa kila maagano, kila maagano ambayo niliingizwa, na wazazi wangu, oh Bwana Yesu, yakavunjike leo kupitia hiyo mila na desturi za ukoo wangu, za kabila langu, kabila langu la Kifipa, mkoa wangu wa Rukwa, taifa langu la Tanzania, kwa jina la Yesu. Haya maagano, haya maagano yaliyofanyika wakati wa ndoa, yamkini wakati wa ndoa kuna mila zilifanyika, mwanamke kalie kwenye kiti na mwanaume fanye jambo fulani, kwa jina la Yesu, hizo mila zilizotendeka wakati wa ndoa ya baba yangu leo, kwa jina la Yesu, ili kuingiza uzao wetu kwenye desturi, kwenye mila, kwenye maagano ya kishetani, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa. Kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuzaliwa, yamkini wazazi walienda wakachukua dawa kwa mganga wa kienyeji ili nipatikane, ili nizaliwe, mzaliwa wa kwanza ili azaliwe. Yamkini walitumia dawa za kienyeji wakati wa kutunga mimba yangu. Kwa jina la Yesu nasema hilo agano, hilo agano livunjike, hilo agano livunjike. Agano lolote nililoingia mimi kwa njia ya watoto wangu, kwa kuchukua dawa kwa mganga wa kienyeji, hilo livunjike, hilo livunjike kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja hayo maagano, maagano uliyoingia, vunja hayo maagano uliyoingia yote, uliyoingia yote, uliyoingia yote, ulioingizwa yote, maagano, maagano, baada, maagano, maagano, kabla ya kutunga mimba, ya kutungwa mimba yako, kabla hujazaliwa. Oh, wakati wa mimba kutungwa, yamkini wakati wa ujauzito wa mama yangu, nikiwa tumboni mwa mama yangu, yako maagano, yamkini walienda kwa waganga, yamkini walipaka dawa, yamkini alikunywa dawa, kwa jina la Yesu Kristo, yamkini ziko dawa zilitumika, dawa za kienyeji. Wao wakati ninazaliwa, wakati mama yangu ana uchungu, yamkini walimpa dawa za kienyeji ili aongeze uchungu, wakampa dawa kwamba mtoto zaliwe asikusumbue. Dawa za uchungu zikaniingiza kwenye maagano. Leo naita damu Yesu ikanitetee, damu Yesu ikanitetee, ikafute kabisa hayo maagano ambayo niliingizwa na wazazi, niliingizwa hayo yetetetete. Futa, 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 damu Yesu ikakutetea hayo maagano kabla hujatungwa mimba, wakati wa kutungwa mimba na baada ya kutungwa mimba, yako maagano, yako maagano. Yamkini kuna wazazi walienda kwa waganga wa kienyeji kwa damu ya mwana kondoo. Hebu futa hayo maagano, futa, futa, omba kwa kumaanisha wewe omba kama unalia, itatatata, omba, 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 sijakusikia, sijakusikia.
Sijakusikia, naonekana umeridhika na hali yako. Sijakusikia, sijakusikia, sijakusikia. Acha kuridhika na hali yako, acha kuridhika na hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Nione wanawake waliochukia hali hizo ambazo hawazitaki, nione wanaume waliochukia ambazo hawazitaki hali. Acha kushangaa watu. This is not a time of looking there and there. It's the time for you to deliver, to deliver from iniquity, to deliver from abomination, to deliver from evil altars, evil altars, evil foundation, evil foundation, misingi mibaya, misingi mibaya wakati wa ndoa, misingi mibaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ikanitetee, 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 ikanitetee. Maagano yaliyofanyika kipindi cha kutunga mimba, kipindi cha kutunga mimba, yamkini mama yangu alienda kwa mganga wa kienyeji, yamkini alikunywa dawa za kienyeji. Oh, maagano yaliyofanyika kupitia mila, mila za Kifipa, desturi za Kifipa, desturi za ukoo, desturi za kabila, kabila la Kifipa, mkoa wa Rukwa au taifa la Tanzania. Yamkini kuna mila na desturi za watoto wadogo kupitia chanjo niliwahi kuchanjwa mahospitalini au nilizowahi kutumiwa nikiwa mdogo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ye damu ya Yesu, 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 oh, damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikilize tena, sema: e Bwana Yesu, damu ya Yesu ikarejeshe hatima yangu iliyobadilishwa kabla ya kutungwa mimba. Damu ya Yesu ikarejeshe hatima yangu iliyobadilishwa wakati wa kutungwa mimba. Damu ya Yesu ikarejeshe hatima yangu iliyobadilishwa baada ya kutungwa mimba. Enda karejesha hatima yako iliyobadilishwa kupitia misingi ambayo mapepo yanatumia wakati na kabla na baada ya mimba kutungwa. Maana iko vita kubwa inayopiganwa wakati na kabla na baada ya mimba kutungwa. Mtoto ikiwa tumboni, iko vita kubwa inapigana, iko vita kubwa inapigana katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ile hatima iliyocheleweshwa, damu ya Yesu ikarejeshe, damu ya Yesu ikarejeshe hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu iliyobadilishwa wakati wa mimba kutungwa. Wow, damu ya Yesu ikarejeshe hatima yangu iliyobadilishwa wakati wa mimba kutungwa, kabla ya mimba kutungwa na baada ya mimba kutungwa kwenye tumbo la mama yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, damu ya Yesu ikarejeshe ile misingi mibaya, ile misingi mibaya iliyobadilisha hatima yangu, ile misingi mibaya iliyobadilisha hatima yangu kabla ya mimba kutungwa, baada ya mimba kutungwa na wakati wa mimba kutungwa. Damu ya Yesu Kristo ikatakase, ikatakase, ikatakase ile siku, ile siku mimba imetungwa, mimba mtoto wa kiume ambaye ni mimi, ile siku ninazaliwa, damu ya Yesu ikatakase siku yangu, siku yangu, siku yangu nimezaliwa, ikatakase, ikatakase, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Siku mtoto wa kiume ninazaliwa, yeye yako matamko alitamkwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikapite sasa, na si damu ya Yesu ikapite, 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 ikatakase, ikatakase, ikanene mema zidi yako. Kuna watu wanatolewa siku zile zilizolaaniwa kwa ajili yenu zinabatilishwa, zinakuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Yule mchawi aliyepita wakati mama na ujauzito akatamka laana kwamba kitakachozaliwa kiwe na laana, damu ya Yesu ikapite sasa, ikakutetee, ikakutetee. Wakati mama yako amepata uchungu, baba yako amekuacha, baba yako hamhudumii, baba yako asemi kitu, damu ya Yesu ikapite, ikanitetee, ikanitetee. Mama yangu akiwa na uchungu, akiwa na uchungu, wazazi wangu akiwa na uchungu, damu ya Yesu ikanitetee, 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 ikanitetee. Damu ya Yesu ikanitetee. Wakati mama yangu analia, nikashiriki uchungu, nikashiriki hasira, damu ya Yesu ikanitetee, ikanitetee. Sasa hatima iliyobadilishwa, hatima iliyobadilishwa kwa sababu ya msingi miovu, misingi miovu ya familia, misingi miovu ya nyumba ya baba yangu, misingi miovu ya ukoo, misingi miovu ya kabila, hatima iliyobadilishwa kwa jina la Yesu nakomboa, nakomboa hatima iliyobadilishwa kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ikarejesha hatima yangu, ikarejesha hatima yangu iliyokwamishwa kwa sababu ya misingi mibovu Misingi ya kabila, ile misingi ya ukoo, ile misingi ya taifa au misingi ya mikoa. Damu Yesu ikapite, damu Yesu ikapite, damu Yesu ikapite, damu Yesu ikapite, na si damu ya Yesu, na si damu ya Yesu, na si damu ya Yesu, ikapite sasa, ikapite sasa, ikapite sasa, ikapite sasa. Tumia damu, tumia damu, tumia damu, tumia damu, tumia damu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo. Nisikilize tena, nisikilize tena. Pia kuna maagano ambayo watu wanaingizwa wakati wa kuzaliwa. Kuna zile dawa za kienyeji ambazo mtoto anapozaliwa anapewa. Kuna zile dawa za kienyeji ambazo mama anapewa kuongeza uchungu. Kuna zile maagano yanayofanyiwa mtoto, anapelekwa kwa mganga wa kienyeji, anakuwa na changamoto kadha wa kadha. Yale yote ni maagano ambayo imezindikwa na kuingizwa kwenye hiyo madhabahu bila kujua. Twende sasa ukatumie damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikafute na kuharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana sasa. Maagano uliyoingizwa kipindi cha kuzaliwa, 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 zile dawa za kienyeji ulizoogeshwa ulipokuwa mtoto mdogo. Wako watoto wadogo wanaogeshwa dawa za kienyeji, wengine wanafungwa ilizi kiunoni, wengine wanafungwa kwenye mikono, wengine wanafungwa kwenye miguu, wengine wanafungwa matumboni, wengine wanawekwa kwenye shingo, wengine wanawekwa shingoni hapa, wanaweka ilizi kwenye shingo kama mlinzi. Hayo ni maagano yote uliyowekewa ukiwa mdogo, ama aliwekewa baba yako, pengine sio wewe, aliwekewa baba yako, pengine aliwekewa mama yako. Hayo ni maagano yameingizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na si damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikafute kabisa, ikafute zile dawa za kienyeji nilizopewa. Damu ya Yesu ikafute, ikaharibu kabisa dawa za kienyeji nilizopewa nilipokuwa mtoto mdogo kutoka kwa mganga wa kienyeji, zile dawa za kienyeji alizopewa mama yangu ili kuongeza uchungu. Damu ya Yesu ikafute, ikafute lile agano, ikafute lile agano, agano likafutwe kabisa, wala lisisimame tena, wala lisiwe tena, wala lisiwe tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikafute, ikafute yale maagano ambayo niliingizwa kupitia dawa za kienyeji ambazo mama alipewa, ambazo nilipewa nikiwa mtoto mdogo, nikiwa ninakunywa, katika jina la Yesu. Nyingine nikachanjwa mwilini. Damu ya Yesu ikapite, ikafute chale zote nilizochanjwa nikiwa mtoto mdogo, nilipozaliwa. Wakachanja kwenye mikono, wakachanja kichwani, wakachanja kwenye miguu. Damu ya Yesu ikafute, ikafute sasa, ikafute sasa kwa jina la Yesu. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Futa, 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 futa chale zote, chale zote, chale zote, ule muunganiko, ule muunganiko. Wakati ukiwa mdogo, wakati ukiwa mdogo, wakakutamkia mila, wakakutamkia mila, wakakuwekea mila, wakakuwekea mila, mila za familia, mila za ukoo, mila za makabila, mila za taifa, wakakuwekea mila. Tumia damu ya Yesu, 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 tumia damu. Omba, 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 omba. Wako watu maagano yanafutwa, wako watu maagano yanafutwa. Iko damu Yesu inafuta maagano, inafuta maagano, inafuta maagano, inafuta maagano, inafuta maagano kwa jina la Yesu. Maagano yote yaliyofanyika, yaliyofanyika, yaliyofanyika nikiwa mtoto, nikiwa mtoto, wakanipeleka kwa waganga kienyeji, yavunjike sasa. Yule mganga Msamaria aliyeweka maagano na mimi, navunja, navunja. Yule mganga nilipelekwa nikiwa mtoto mdogo, wakasema kwamba azindikwe, awekewe dawa ili kichwa chake kikae vizuri. Wewe mganga, wewe, nafuta hayo maagano ambayo uliweka juu yangu mimi, ukabadilisha hatima yangu kwa jina la Yesu. Navunja maagano, maagano hayo yote, vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu Kristo, iwe kwa damu ya mbuzi, iwe kwa damu ya ng'ombe, iwe kwa damu ya kuku. Navunja maagano kutumia damu ya Yesu, kutumia damu ya Yesu. Navunja, navunja, navunja hilo agano, halitasimama tena, halitasimama tena, maana imeandikwa katika Torati, karibu vitu vyote huvunjika kwa damu, huvunjika kwa Usafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasafisha mwili wangu uliozindikwa kwa njia ya damu, iwe damu ya kuku, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya ng'ombe, kwa jina la Yesu. Hayo maagano yote iliyopelekwa nikiwa mtoto mdogo kwa ganga kienyeji, kwa jina la Yesu. Omba, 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 haribu maagano, haribu maagano, haribu maagano, haribu maagano kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Maagano yote, maagano yote uliofanyiwa ukiwa mtoto mdogo, ukiwa mtoto mdogo, hayo maagano tamka yavunjike, tamka yavunjike, tamka yavunjike kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita sasa, inapita, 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 inakuweka huru kwa jina la Yesu, inakuweka huru kwa jina la Yesu. Maagano uliyoingizwa kipindi cha utoto wako, kipindi cha utoto wako, maagano ulioingizwa kwa kupelekwa kwa waganga wa kienyeji, kwa damu ya Yesu Kristo yakavunjike, yakavunjike. Pengine baba yako au mama yako ndo walienda ukiwa hujazaliwa, hayo maagano ya kwenda kwa waganga na kuingiza kwenye madhabahu za kichawi yakavunjike. Kila madhabahu yoyote ambayo nimeingizwa kwa njia moja ama nyingine ikavunjike sasa, maagano yakavunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano yoyote ambayo mganga alikuja nyumbani akaingiza ukoo, akaingiza familia kuabudu sanamu, kuabudu miungu, nasema yakavunjike sasa, yakavunjike sasa, yakavunjike sasa. Hiyo damu iliyomwagika wakati ndugu zangu wanachanjwa, wakati baba yangu anachanjwa au mama yangu anachanjwa, na damu ikachukuliwa nikiwa viunoni mwao, ikavunjike sasa, ikavunjike sasa. Yamkini ndugu zako walichanjwa, ile damu ikachukuliwa kama agano, retetete, hiyo ikavunjike sasa, haitasimama tena. Nakataa, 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 nakataa kuwa chini ya hiyo agano, agano la damu, kiapo cha damu. Nakataa, nakataa, damu ya Yesu ipite ikavunja agano la damu ambalo baba aliweka, ambalo wazazi waliweka, kwa kunipeleka kwa mganga, kwa kwenda kwa mganga nikiwa mtoto mdogo, tukiwa watoto wadogo, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, watu wa tumbo moja nami, kwa jina la Yesu Kristo, ile ambayo shetani amechukua kama agano kwenye tumbo moja nami la mama yangu, akatuweka chini ya madhabahu ya joka, chini ya madhabahu ya mashetani. Nasema hapana, livunjike sasa. Ndugu zangu watolewe kule kwenye mateka waliotekwa kwenye madhabahu, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi. Ndugu zangu watoke huko, watoke huko kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nitaitwa mwenye kujenga mahali palipobomoka kwenye nyumba ya baba yangu, wale tumbo moja nami, wale wadogo zangu, wale wadogo zangu, wale kaka zangu, wale dada zangu. Hebu tuma damu Yesu ikomboe tumbo la mama yako, ikomboe uzao baba yako. Tuma, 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 retetetete, natuma, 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 fire, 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 ikaunguse hiyo madhabahu, ikapinduliwe, kichwa chini, miguu juu, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Maagano niliyopewa, maagano niliyoingizwa nilipopewa jina wakati wa utoto, wakati wa utoto, wakati wa utoto. Wako wengine walilia sana, walipolia wakiwa watoto, waliwapa majina ya mizimu, wakasema mzimu umerudi, jina utakalotulia wakasema ndo la kwako. Yale majina niliyopewa, lile jina niliyopewa wakati wa utoto, wakasema mzimu umerudi, wewe wakakupa jina la mizimu wakati ukiwa mtoto, wakakuingiza kwenye maagano. Hebu tamka damu ya Yesu Kristo, tamka damu ya Yesu Kristo, ifute, ifute maagano hayo, maagano hayo, maagano hayo. Damu ya Yesu Kristo ikafute, ikafute, ikafute hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina lisiwepo tena katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Jina lenye maana mbaya au maana nzuri, lolote lililopewa kama agano, kama agano la mizimu, likafutwe leo, likafutwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rabababa, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lile jina lile, futa, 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 futa.
Na kuvunja leo na kuharibu leo. Wewe jina, wewe jina, wewe uliyeandikwa kwenye kitabu cha shetani, na kufuta leo kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Kama unalijua litaje, kama unalikumbuka litaje. Majina uliyopewa utotoni, majina yote uliyopewa utotoni hayana maana ya msingi, hayana maana ya msingi. Wanasema ni la bibi, wanasema ni la babu, wanasema la bibi yule. Futa, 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 futa. Hakuna cha majina ya babu, hakuna cha majina ya kulisi hapa. Majina ya kulisi kutoka kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, majina ya kulisi yawe na maana nzuri au maana mbaya? Hapana, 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 hapana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nafuta, nafuta jina Kamkochi, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu. Majina yote, majina yote niliwahi kuitwa, niliwahi kuitwa, niliwahi kuitwa, niliwahi kuitwa nikiwa mdogo, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu. Hayatakuwepo, hayatakuwepo kwa jina la Yesu. Nitaitwa kwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ye. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Maagano yote ulioingia kipindi cha utu uzima. Kipindi cha utu uzima sasa uliingia sasa mwenyewe, pengine ulienda kwa mganga mwenyewe, pengine ulienda kwa mtaalamu mwenyewe. Maagano ulioingia mwenyewe yako maagano unayajua ukiwa mtu mzima na akili timamu, yale maagano wewe sasa yashughulikie. Hayo umeingia mwenyewe sasa, hebu yashughulikie. Pengine umeenda kwa mtaalamu, umeenda kuchukua dawa, ukachukua dawa za kienyeji. Pengine ulienda kwa mtaalamu ukaomba ushauri, ukaomba ushauri juu ya ndoa yako, ukaomba ushauri juu ya uzao wako, ukaomba ushauri juu ya uchumi. Pengine ulienda mahali wewe mwenyewe, maagano, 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 yale maagano ya kwenda kwa waganga, yale maagano ya uasherati, yale maagano ya uchawi, yale maagano ya ushirikina, vunja, vunja, vunja. Wewe agano, wewe agano, wewe niliyoingia kwa njia ya ndoto, niliyoingia kwa njia ya ndoto na majini mahaba na majini maimuna, yakavunjike sasa, yakavunjike sasa, yakavunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano yoyote niliyoingia na mwanamke yeyote, na mwanamke yeyote, na mwanamke yeyote, kwa jina la Yesu, niliyemwambia nitakuoa lakini sikumuoa, yakavunjike sasa, yakavunjike sasa. Awe mwanamke yeyote, awe mwanamke yeyote, yakavunjike sasa, ambaye amesimama kwa ajili ya kunishtaki, yakavunjike sasa, yakavunjike sasa. Vunjika, vunjika, wewe agano vunjika, wewe agano vunjika, niliyoingia na mwanamume yeyote kwa mapatano yoyote, yavunjike, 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 yavunjike. Maagano yoyote yasiyo na maana yavunjike, yavunjike kwa jina la Yesu. Vunja hayo maagano, uliingia na wanaume, uliingia na wanawake, vunja hayo maagano, yasiwepo tena, yasisimame tena. Damu ya Yesu ikapite, ikakutetee, ikakutetee, ikakutetee. Damu ya Yesu ikapite, ikakutetee, ikakutetee, ikakutetee. Damu ya Yesu ikapite, ikakutetee katika maagano uliyoingia kwa kutoa mimba. Damu ya Yesu ikakutetee, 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 ikakutetee kwa ushauri uliotoa kwa mtu atoe mimba. Damu ya Yesu ikutetee, ikutetee leo, ikukomboe, usiwe na hatia tena, usiwe na hatia tena mbele za Bwana wa majeshi, mbele za Bwana wa majeshi, mbele za Bwana wa majeshi. Damu ya Yesu inatetea watu, watu mnatoka kwenye vifungo, kwenye hatia mlizokuwa mmefungwa, mlizokuwa mmefungwa, hatia, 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 ziko hatia, ziko hatia ambazo zinapiga kelele dhidi yenu. Iko damu ya Yesu inanena mema juu ya wana wa Mungu hapa, juu ya wana wa Mungu hapa, juu ya wana wa Mungu hapa. Iko damu ya Yesu inatiririka, inatiririka. Ita hiyo damu, ita hiyo damu ikafute agano uliloingia na mwanamke, uliloingia na mwanaume, ikafute kabisa, ikafute kabisa, ikafute kabisa. Damu, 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 damu ya Yesu inafuta, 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 inafuta. Rababababa, ye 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 ye, damu, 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 damu inafuta maagano yote niliyoingia kwa njia ya ndoto, niliyoingia kwa njia ya ndoto, niliyoingia kwa njia ya ndoto. Damu ya Yesu inafuta maagano yote niliyoingia na binti awaye yote katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu inafuta sasa, inafuta hayo maagano, inafuta hayo maagano. Damu ya Yesu ikaimarishe sasa, ikaimarishe sasa agano langu na mke wangu halali, Ikaimarishe. Hebu tamka sasa, damu ya Yesu ikaimarishe. Kama umeolewa, umeoa, ikaimarishe sasa. Kama hujaoa, hujaolewa, itaimarisha. Waambie damu ya Yesu iimarishe, iimarishe dhidi ya mwenzangu ajaye, dhidi ya mwenzangu ajaye, dhidi ya mke ajaye au mume ajaye. Tumia damu ya Yesu, imarisha agano la thabiti sasa, agano lililoingia sasa, ukiwa na akili timamu, ukiwa na uelewa timamu, damu ya Yesu ikaimarishe, damu ya Yesu ikaimarishe, ikaimarishe sasa. Na misingi ninaiweka kwa jina la Yesu, misingi ninaiweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Damu ya Yesu, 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 na si damu ya Yesu, na si damu ya Yesu ikapite, na si damu ya Yesu ikapite, na si damu ya Yesu ikapite. Ye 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 ye. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Maagano uliyoingia wakati wa misiba na wakati wa mazishi, maagano uliyoingia wakati wa misiba na wakati wa mazishi, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu ikakukomboe wakati wanazika, wakati wanazika, wakati wanazika au wakati wa mazishi, kuna maagano fulani pale. Hebu tumia damu ya Yesu, damu ya Yesu ikakutetea, ikakukomboe, ikavunja hiyo madhabahu uliyoingizwa wakati wa mazishi, wakati wa mazishi, wakati wa mazishi. Maana mazishi yanapotokea, yapo maagano ambayo mapepo ya familia yanaenda kwa mtu mwingine kuendelea kudai mauti, kuendelea kudai afe kifo kile kile. Tumia damu ya Yesu Kristo kuvunja kabisa hilo agano, kuvunja kabisa hayo maagano. Au mazindiko, mazindiko ya kimila yote yavunjike sasa hivi, mazindiko yote yaliyofanyika kupitia damu yavunjike sasa, iwe damu ya aina yoyote, hayo yavunjike leo kwa jina la Yesu, yavunjike leo kwa damu ya mwana kondoo, yavunjike sasa kwa jina la Yesu, yavunjike sasa hivi kwa damu ya mwana kondoo, yavunjike sasa hivi. Vunja, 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 yavunjike hayo maagano kwa njia ya mazishi, kwa njia ya mila, kwa njia ya desturi za aina yoyote ninazozijua na nisizozijua, yavunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, yavunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Vunjika, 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 vunjika. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, oh, ah, oh, ya. Ndio, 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 ndio. Oh, ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Acha damu Yesu ipite. Acha damu Yesu ipite. Acha damu Yesu ipite. Acha damu Yesu ipite. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Acha damu Yesu ipite. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi sana. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Mema damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu, damu, damu ya Yesu inatutakasa. Asa damu inatutakasa, damu inatutakasa, damu ya Yesu Inatusafisha, inatusafisha, damu inatusafisha, damu inatusafisha, damu ya Yesu inanena mema, damu
Inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena
inanena mema, mema, damu mema, damu ya Yesu.
inanena mema, damu inanena mema.
Oh, yaponya magonjwa, magonjwa, damu yaponya magonjwa, damu yaponya damu ya Yesu
Yapona magonjwa, damu yapona magonjwa, yapona magonjwa, damu yapona magonjwa,
uponya magonjwa,
yapona magonjwa, damu yapona magonjwa, yapona magonjwa, damu yapona magonjwa.
damu yaponya damu yaponya damu ya Yesu. Chukua kwanza eneo ukae. Chukua kwanza sehemu ukae. Namna ambavyo tunajiingiza kwenye maagano. Namna ambavyo tunajiingiza kwenye maagano. How we enter in that covenant. Namna ambavyo tunajiingiza kwenye maagano. Jambo la kwanza tunajiingiza kwenye maagano kupitia mila na desturi. Mila na nini jamani? Mila na nini? Mbona uzungumzi? Na desturi. Unajua kuna mila kadha wa kadha ambazo tutaziangalia kwa kifupi. Kuna ibada kwenye misiba, kuna ibada kwenye ndoa, kuzaliwa, jando, unyago, ambazo huwa hazimpendezi Mungu. Hazimpendezi nani? Mungu. Hizi ndizo zimekuwa chanzo kikubwa cha mashambulizi ya adui katika maisha yetu. Kila tunapokuwa tunashiriki kwa namna moja ama nyingine katika shughuli hizo, tunafanya nini? Huku zinakuwa zikiambatana na matambiko, tunakuwa tunajifunga na nani? Na shetani. Na hapa kuna aina nyingi za mila, na kila kabila lina mila zake. Kila kabila lina nini jamani? Mila zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini makabila mengi ya Kiafrika mila huwa zinafanana. Mila zinafanya nini? Zinafanana. Haleluya. Na hata ukifanya utafiti utajua kuwa kuna aina mbalimbali ya matambiko na mila yanayofanyika, na zote huwa zinakuwa zinamfunga mtu na kumtia katika kifungo cha shetani. Acha tuangalie kwa kifupi. Jambo la kwanza tuangalie kuhusiana na wakati wa ndoa. Wakati wa nini jamani? Wa ndoa. Angalia sasa watu wanapojiingiza kwenye maagano na shetani, ili uwe makini. Nadhani mlisikia wakati fulani, wakati wa ushuhuda Nabii Aston akasema kuna mtu alienda kuzimu kwa sababu ya kipindi cha ndoa, alivaa ovyo, si ndio? Na alivaa ovyo. Kumbuka pia hiyo ni mila ya saizi, inaonekana ni mila na desturi kwamba wakati wa ndoa kuna mvao fulani, kuna shela fulani, kuna muonekano fulani lazima uonekane. Haleluya. Sasa kipindi cha ndoa mambo mengi hufanyika kimila wakati wa nini? Wa ndoa. Kila kabila nimesema lina mila zake. Wengine kwenye ndoa wanapewa zawadi maalum. Zawadi nini? Maalum. Mfano, wengine wanapewa fimbo, wengine wanapewa nini? Kigoda. Fimbo anapewa baba. Fimbo anapewa baba kwa ajili ya kumchapa mwanamke, na kigoda ni kwa ajili ya mama, kwa ajili ya kukaa, na hatakiwi kutoka. Unakuta baba amepewa kifimbo na mama amepewa kigoda amekaa. Mnazifahamu hizo mila? Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine anafanyika ikiwa Amefiwa, pengine mtu anayeoa amefiwa na ndugu yake mkubwa ambaye inatakiwa amuoe yule anayefuata. Unafahamu hiyo? Ipo, amuoe yule anayefuata. Kwa hiyo unakuta kuna mila pale pale naye inafanyika, wanaweka utaratibu fulani, anaweka utaratibu fulani ili kutengeneza mila kwa ajili ya yule marehemu. Yaani huyu analisi mke wa marehemu. Kwa kuna mila inayotamkwa kama mlisi, analisi kuanzia mke, analisi na watoto na familia yake. Nadhani mliona hata kwenye Biblia wakati wa wana wa Israeli kuna mila zilikuwa zinatamkwa pale, unapotakiwa kumlisi ili umpe ndugu yako uzao. Kuna mila kwenye wana wa Israeli ilikuwa na mila yao pale, ambayo hiyo mila leo hatuna tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna tena hiyo mila ya kusema umlisi umpe ndugu yako nini? Uzao. Hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu akifiwa na labda mtu amefiwa na yani mke amefiwa, yani kaka yako labda amekufa, amebaki mke. Sasa ili uoe kwanza, unatakiwa kwanza umuolee kaka yako. Yaani unaoa mke wa kaka yako, alafu ndo unaoa wa kwako. Hiyo ni mila hiyo, kwamba muolee kwanza kaka yako kwanza, usikimbilie kwanza kujiolewa, unamuolea kaka yako. Yaani unamuoa yule, alafu ndo unakuja unaoa na mwingine wa kwako. Unaona hizo mila? Tayari hizo mila zinaingiza watu kwenye nini? Kwenye mitala. Zinaingiza watu kwenye kukosa. Kwa wakati wa ndoa yako mambo mengi yanafanyika kama mila, kama desturi. Kwa kuna vitu wanapewa, kuna vitu watakwambia, mara ufanye hiki, mara ule kile, ili mume wako sikuache, mara tengeneza hivi, mara paka mafuta haya, mara tumia dawa hii. Yaani kuna vitu vingi sana kulingana na mila na desturi za hilo eneo unalofanya nini, unalotoka. Sasa hayo ndio yanayoingiza watu kwenye maagano bila wao kufanya nini? Bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe kama mwana wa Mungu lazima ujue wakati wa ndoa yako ni nini kinachotakiwa. Ukishajua kinachotakiwa, unajua ufanyeje. Tunaelewana wapendwa? Kwamba hatuna haja sisi ya kuendelea kuwa na mamila kadha wa kadha wakati wa ndoa. Tunafahamu ya kwamba ndoa ni mke na mme na inabarikiwa na kuhani wa Bwana, full stop. Hakuna masharti, hakuna maagizo, mara fanya hivi, mara fanya hivi, hakuna. Haleluya. Jambo la pili, ukiachana na ndoa, ni kipindi cha kutungwa mimba. Jamani, niwaambie, mnisikize vizuri. Kati ya sehemu ambayo ina vita vikali, na nabii alipewa maagizo na Yesu kwamba mtu anapobeba mimba anatakiwa muone mchungaji, amuone mchungaji kabisa, na akishamwona mchungaji atoe sadaka kwa ajili ya agano la yule mtoto. Unisikize vizuri ili mjue kwamba watu wengi hatima zao zimecheleweshwa au zimebadilishwa kupitia wakati wa mimba kutungwa. Wakati wa mimba kufanya nini? Kutungwa. Hebu sema mimba kutungwa. Na hapa nitaongelea wakati wa mimba kutungwa na wakati sasa mama ana mimba. Nikupe mfano, mnamfahamu Yakobo na Esau. Vita vyao vilianzia wapi? Mnakumbuka eh? Tumboni. Ndipo walianza kupigana. Kila mtu anataka awe wa kwanza kutoka. Kila mtu anataka uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatimaye aliyefanikiwa kumnyang'anya mwenzake ni nani? Yakobo. Mungu akamwambia Rebeka hivyo, ni Yakobo, si ndio? Kumbuka habari za Peresi. Wale mnaosoma maandiko, habari za Peresi, si walikuwa mapacha wale? Tafuteni kwenye maandiko, tafuta habari za Peresi, nikusomee kitu hapo. Peresi. Angalia nikusomee kitu hapo. Wakati wanazaliwa, mdogo alipotoka Mkunga akamfunga mkono, akavutwa tena. Ikabidi Peresi achomoke, ambaye alikuwa anatakiwa wa mwisho. Tafuta habari za Peresi. Mwenye simu kubwa tafuta habari za, andika Peresi. Angalia Peresi wakati wa kuzaliwa kwake. Kitabu cha Mwanzo, nini kilitokea? Umepapata? Umepapata eh? Hujapapata? Eh? Mwanzo 38 mstari wa ngapi? 29. Haya, soma. Soma sasa.
Soma kwa msaada Bwana, anza na mstari wa 28.
Aha.
Neno la Mungu nasema hivi: Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalishaji akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Aha. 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 Eh. Ndio. Huku akisema huyu ametoka kwanza.
9 unasema akawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, ona, umepita kwa nguvu wewe,
Karudisha mkono. Ndugu yake akatoka. Akasema amepita kwa nguvu.
mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Akaitwa Peresi.
Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu.
Sasa mwenye uzi mwekundu ndo alitakiwa aanze kutoka. Umeona vile ilivyokuwa? Maana kavutwa, rudi wewe, hutaki kutoka kabla yangu. Jamaa kavutwa. Jamaa alipovutwa, kumbuka mkunga alikuwa amemfunga mkono. Karudishwa nyuma. Alafu jamaa Peresi likatoka kwa nguvu. Sema wewe umetoka kwa nguvu, nguvu zikufuata. Yule jamaa ndo akatoka na uzi wake mwekundu. Taratibu. Ndio maana Peresi unamwangalia ukisoma kwenye maandiko na angalia alivyokuwa na nguvu. Angalia alivyokuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini nataka nikwambie? Vita nyingi kabla ya mimba kutungwa, kuna destiny, kuna maisha ulibadilishiwa kabla na wakati wa kutungwa mimba na ukiwa tumboni ndio vita inapigwa. Na shetani anapigana vita sana leo kubadilisha hatima za watu wangali matumboni mwa mama zao. Unanielewa sasa? Yaani ile siku ndio maana Daudi alisema manga alichukua mimba tena. Ile siku Daudi alichukua mimba ndio haki ilianza kubadilishwa, ndio vita ilianza. Angalia, ndio maana akapelekwa paka porini weka chunge ng'ombe ili asiende kwenye hatima yake ya nini? Ya urais, ya ufalme. Kwa haki ilibadilishwa pale tu unapotungwa mimba. Wakati wa kutungwa mimba ndo vita inaanza, ndo shetani anapiga. Ndio maana nakuta wamama wajawazito wengi akibeba ujauzito ndo usingizi, ndo kulala na nguvu zinaisha. Si kwamba ni wao, wana vita vikali na mapepo yanakuwa yanashika matumbo kila itwapo wakati. Ndio maana nakuta wanakutana na uchovu na uzito kwa sababu ya vita. Wana vita kali mno, anapepo ujauzito yanaanza kupambana pale, mapepo yanagusa tumbo, mara yanagusa nini. Si kwamba eti mtoto anachosha, ni mapepo, ni vita inapigwa pale vibaya mno, ili kubadilisha hatima yule mtoto angali tumboni au wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema wale wazazi mkiwa na haja ya kupata mtoto, ombeni kwanza. Mnapoanza kufanya lile tendo, mnamsihi Bwana, mnaomba kutakasa. Lakini jiulize, ni wazazi wangapi? Hakuna. Hawana hata muda wa kuomba. Msosi mnaombea, chakula mnaomba. Naongea na wazazi, msiname, naongea na nyinyi. Hatima za watu zimeharibiwa kwa sababu ya wakati wa kutunga mimba na wakati wa ujauzito. Ndo hatima inabadilishwa, ndo mapepo yanapambana, yanabadilisha hatima ya mtu. Hivyo mkumbuke leo ushuhuda wa Fubilai. Anasema walimhukumu mtoto kabla hata hajazaliwa miaka 500.
Kabla hata wazazi wake hawajazaliwa, yani hawajaonekana katika uso wa dunia, nyota yake ilikuwa. Yani kabla hujazaliwa, hujawekwa kwenye tumbo la mama yako, unakuwa kwenye sehemu moja inaitwa uhamiaji. Nyota yake inakuwa, yani unakuwa umeshushwa pale kusubiri muda wako wa kuzaliwa. Yaani wanapokuja kuingizwa kwenye tumbo, sio kwamba ndio umeonekana, maana nguvu za giza walishakuona muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona tunavoombea kabla ya kutungwa mimba. Maana yake kabla ya kutungwa mimba hapa kuna vita iliyokuwa, kuna uchafuzi ulifanyika, nikachafuliwa. Wakati wa kutungwa mimba, ilipotungwa tu tap, mapepo akapata taarifa kuna kiumbe fulani wa hatari ametungwa kwenye tumbo la fulani, tukimwacha kazaliwa vile atatutesa. Wakaja ukiwa tumboni, wanajua kiumbe yule tukimwacha kazaliwa vizuri tutateseka. Ndio maana wakati wa kuzaliwa kwako kulikuwa na shida, ulitaka mpaka mama yako afe. Kuna wengine kuzaliwa kwao mpaka mama yao aliponea chuku chuku kufa. Kwa nini? Mapepo alienda akakaba miguu ya mama yake, akakaba tumbo, akamziba ili afie mle tumboni, kwa sababu alijua hatima yako ni kubwa. Naongea na watu. Hivyo ndo namna ambavyo watu wanaingizwa kwenye nini? Kwenye maagano. Pelelezi, ulizaliwaje? Mwambie mama, mama nilizaliwaje? Uliza watu wakwambie namna ulivyozaliwa. Kama ni mpole mama atakwambia hata ulivyotungwa mimba ilikuwaje, tumboni ulikuwaje, atakueleza. Kuna wengine mama amebeba mimba tu miezi 9 ni kulala tu, hawezi kutembea, yani kulala. Mtoto msumbufu, sio msumbufu, yani ni kulala tu, ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu. Naongea na watu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni maagano wakati wa kuzaliwa. Maagano wakati wa kufanya? Ziko mila na desturi ambazo mtoto kizaliwa, huku nako nimekuja nimekuta hizo mila. Wengine wanafunga kikorokoro kiunoni. Unafahamu kale kikorokoro? Wanasema wanatengenesha kiuno. Kikorokoro. Kuna mtoto mmoja ulimchomea juzi wewe, alikuwa ameweka kikorokoro humu shingoni. Kamila sita katoka nini kaka? Nilizi anawekwa huku. Mwingine mtoto mdogo anapelekwa kwa mganga wa kienyeji kumfanyia mazindiko wakati wa mtoto kuzaliwa. Mwingine anaogeshwa. Kwa mfano sisi kwetu Sumbawanga wanakuogesha kwenye dawa, wanatafuta dawa wanakuogesha. Naoga dawa. Dawa anaenda polini huko anatafuta zile dawa anazichemsha kwenye maji ndio anakukanda ili mifupa ikomae. Sasa mchezo. Watu wameoga dawa na kuoga. Sio tu kunywa, kuoga. Kwa hiyo yale maagano yale ya waganga ya nini, kwa mfano nakupa mila za kwetu kwa sababu mimi sijui mila zako. Mila za kwetu, mtoto anapozaliwa kipindi kile ilikuwa paka apelekwe kwa waganga. Akiwa msumbufu tu anamtafuta mganga. Wakati fulani niliuliza mama yangu akaniambia ulipokuwa mdogo maana ulitakaga kufa watu tulikupeleka kwa mganga. Akanitaja na mganga. Yule mganga nilipookoka nilimshughulikia. Sema yule mganga alishakufa. Nilimshughulikia, alishakufa lakini. Kwa hiyo nikasema kumbe ndo mganga nilikuwa nikiwa mdogo. Akasema wewe ulikuwa mdogo na ulikuwa tunakukea kwa sababu ulitaka kufa. Kichwa chako kilikuwa vizuri, kwa mganga alikuwa anakichoma na dawa. Nachoma kichwa na dawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kukaa kwenye jua, nawekwa kwenye kivuli kwa muda kadhaa. Unaona shetani hivyo? Kwa anajua kwamba miaka fulani Nixon atasikiza neno. Sasa ila asikilize, tumuue mapema. Tumuangamize. Ndio ila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia utoto umeingizwa kwenye nini? Maagano. Angalia utoto wake ilikuwaje? Utoto wako. Watu wamuulize wazazi wenu, mimi nilikuwa mtoto ilikuwa hamuulizi. Mnaona kawaida, sio kawaida. Wewe ilikuwa? Simama tuambie. Sema kwa mic.
Yesu asifiwe. Naona Kwa mfano sisi kwetu kule Ubenani na ni mila zetu. Kwa mfano mtoto akizaliwa, akishakuwa kuwa, ikifika kipindi cha kitofu kikikatika, kile kitofu wanakabidhiwa wazee, wanakabidhiwa wazee ndio wakae nacho. Ndio mila ya kwetu hiyo Benani. Amen.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Na wengine hufanya matambiko, wanaingiza mtoto kwenye mikataba, wanachukua kitovu kinachopatikana wanakichukua pamoja na nywele za kwanza, wanakwenda wanazifukia sehemu maalum ambao hutumika katika kutolea matambiko. Yaani wanachukua kile kitovu wanakihitaji, wanachukua na nywele zile za kwanza, wanaenda wanafukia. Huyu anasema kitovu anampa mzee. Na kweli anamwambia, nipe mtoto wangu. Unapeka kitovu mama, unaenda kumpa mzee. Anamwambia leteni mtoto wangu haraka sana. Unampa kitovu. Sasa kile kitovu kuna mahali wanakipeleka. Wanafanya mambo. Wewe angalia, mtu anachukua kitovu na nywele za kwanza, anaenda kufanya nini? Anaenda kuzizika mahali wanapofanyia matambiko. Maana yake jina linakuwa pale. Sasa hao ni wahenga wetu waliwekwa hapo. Maana yake na wewe jina lako liko hapo. Ndio maana ulikuwa unaona tunafuta, tunatumia damu ya Yesu karibu kabisa popote palipo na taarifa zako, kwa sababu kitovu ndio taarifa. Yaani taarifa zako zote ziko pale. Umeona sasa wewe magari? Kitovu. Wewe kitovu chako kiko wapi? Bwana apewe sifa. Mwingine kitovu chao makabila mengine wanakiweka katikati ya tonge. Unafahamu tonge la ugali? Alafu anapewa mbwa. Anapewa mbwa wa jinsia ya mtoto. Kama mtoto ni wa kike anapewa mbwa wa kike. Haya. Anakula. Kama wa kiume anapewa. Sasa wengine huenda kitovu chako alikula mbwa. Hapo ndo pachimbika. Sasa walikuwa wanafanya hivi, sikia, ikionekana sasa mbwa unaporusha kwa bahati mbaya akala mbwa wa jinsia tofauti na mtoto, hey, matambiko yatakayofanyika ni mengi sana, kwa sababu anajua mtoto atapata madhara makubwa, ataenda kwenye matambiko. Sababu mbwa aliyetakiwa kula ni wa kike, mtoto sio wa kike. Kwa bahati mbaya, unajua mambo ya zamani alikuwa anadaka matongo, wewe imerukia sasa, akarukia wa kiume. Ye. Wanafanya matambiko mengi ili kumruhusu yule mtoto asipate na madhara makubwa. Muulize mwenzako mbwa gani alikula tonge lako? Ni hatari. Hizo ndio familia tunazotoka. Familia tunazofanya nini? Tunazotoka. Unajua wengi wanatokana kwenye matatizo ambayo yana mwingiliano wa nini? Wa kitovu. Unakuta wengi wanateseka kutokana na mapepo kuwaingilia kwa kuwa walikabidhiwa na nini? Na ibada za kimila walipozaliwa. Kwa mfano sisi mtoto wa kwanza anapozaliwa ni sherehe kwetu. Yaani mila yetu, mtoto wa kwanza anapozaliwa kuna sherehe maalum. Inapigwa ngoma zile za kienyeji. Napigwa ile imetengeneza ni kama vyungu, sio vyungu, afu wamama wanazunguka beba tu viti kwenye miguu mitatu. Afu wanakuwa wanazungusha king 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 king, wanacheza. Alafu unga wanarusha kwenye madirisha, wanapaka watu, wanapaka yule mama, wanampaka unga kwenye nini kichwa chake na nini, unakuta unga zimepakwa tu kwenye kichwa. Alafu wamama wanacheza, ngoma inapigwa na pombe inapigwa pale. Watu wanakunywa pombe na nini, yaani acha mila hizo. Mila. Wanapomuingiza mama mke anapoolewa kwenye nyumba, cha kwanza anasema tunaenda kumfungua nguo. Kuna mambo yanafanyika pale. Hizo zote ni mila ambazo watu wanafanya. Sasa ukiwepo hapo unaingizwa. Weza unataka au hautaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia baada ya kutoka kwenye kipindi cha kuzaliwa, namba 4 ni kipindi cha utoto. Kipindi cha nini? Cha utoto. Ambao tumesema hapa kipindi cha utoto.
Unakuta unapozaliwa tu, kabla huja ukipata siku kaza kaza wa kaza, unajua kuna mtoto analia eh? Wazazi mnajua mtoto anatusumbua. Sasa sisi kwetu kule kuna mila, sijua mila zetu, wanasema huyu mtoto anataka jina, anataka mzimu. Sijajua kwenu, sijua, unajua hata Nixon mtoto alikuwa anamsumbua sana. Sio wewe, watoto wengi wakati wa kuzaa wanasumbua. Unajua kwa nini wanasumbua? Kwa sababu wamekutana na mazingira tofauti kabisa na hali walioizoea. Sasa kule kimila anasema anatafuta jina. Sasa angalia mapepo alivyo na akili ya kijinga. Mtoto analia akimwambia tukupe jina John, Joshua, Ashura. Katoto kana yana unashangaa anatikisa na unaweza kanatulia. Ya kuanzia leo mzimu wake ni Ashura. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katoto kanatulia kuanzia wakati huu. Pepo anamwambia tulia. Sasa sisi makabila yetu, nasikia hata mwenyewe nilipewaga jina, wakanipa jina. Akasema ulipokuwa unalia, nikamwambia mama, jina gani? Akaanza kunisimulia, akasema okay, ndio hilo jina. Akamwambia haya, sawa. Sijui ulipewa jina gani. Mimi wakati wa kuokoka ilibidi nimpeleleze mama nipate historia. Nikampeleza nipate historia. Mama ulinipa jina gani? Akasema wewe tulikupa jina la fulani. Huyo ni babu, tena upande wa mama, yani babu, yani babu yake na mama. Ndio nikapewa jina. Akasema ndo mzimu wake umerudi jamani. Yaani ndo mzimu umerudi. Yaani wanafanana vile vile jamani. Akanipa, akasema tunafanana naye. Tamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ulipolia wewe walikupa jina. Utamtaitwa Matambalalo. Jina la babu yake. Bwana apewe sifa. Sasa hilo jina usilipolifuta katika ulimwengu wa roho, shetani analo. Analo. Lakini pia wakati wa watoto, kuna watoto wengine wakuta wanasumbua sana, magonjwa kadha wa kadha. Wazazi wanaenda kwa mtaalamu wanachukua dawa, au wanaenda kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji wanachukua dawa, wanakuja wanamchanja. Sio kakia kadogo akachanjwa, kanapoendelea kukua anakachanja. Yale unapochanjwa damu zinadondoka, zinapodondoka mashetani yanadaka, yanalamba. Lile ni agano. Sasa kuna watu hapa mashetani yalilamba damu zenu. Sisi kwetu tunachanjwa chale sana. Na naona nilichanjwaga hizi chale kwenye mikono. Yaani kila magano ni pasi kwetu. Kila magano ni pasi kwetu. Chanjwa kwenye mikono, kichwani. Nani mwingine amechanjwa huko? Aliyechanjwa chale, nyosha mikono. Unaogopa nini? Eti unaogopa na unaficha wataniona. Hebu nyosha mkono vizuri tukuone. Sifikiri mchungaji yuko peke yake. Si hao wanapatikana. Nafikiri mchungaji yuko peke yake. Watu wako humu wana wasinione. Umechanjwa tu. Hiyo haibadilishi. Futa kwa msaada wa Bwana. Kwanza imefutika katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa mtoto anapokuwa anachanjwa, si damu inadondoka pale, mashetani anatega ulimi, damu zinadondoka, yale ndo maagano. Hata kama nasema mchungaji, mimi sikuchanjwa, sikiliza, baba yako alichanjwa. Sema mimi ni mtaalamu, kuchanjwa, lakini baba yako na damu ya baba yake ilidondoka. Kama sio baba yako, babu yako. Kama sio baba yako, kuna ndugu zako fulani damu ilimwagika. Mashetani akachukua hilo kama agano kuingiza nyumba ya baba yako, na wewe umeshiriki pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa viunoni baba yako alichanjwa, hiyo ndio kipindi cha utoto. Yale ndio watu wanaingia kwenye maagano. Ogopa sana kumchanja mtoto, kumpeleka kwa mganga wakamchanja chale. Ni maagano mabaya mno, mabaya mno, kwa sababu yanaambatana na damu yake mwenyewe.
Kutoka hapa inahitaji vita vikali sana. Ni wewe tu unaweza endea. Kama umechanjwa chale, vita ni vikali mno, kwa sababu ni damu yako mwenyewe umekubali. Lucifer, kwa damu yangu iwe agano kwako. Amen. Unaondoka. Na uchanjwi mara moja, mara kadhaa. Kuna watu wamechanjwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wengine mlipoenda shuleni akasema, ili ufaulu mwanangu, tukuchanje. Kakuinika ti mawembe yanapouma. Ulichanja. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kwenye ndoa tena wakakuchanja. Ili usiachike mwanangu. Uchanje. Pastor alikuwa anasema walikuwa wanakula, wanachukua dawa wanaweka kwenye tonge wanakula na kula. Waganga walaaniwe kwa jina la Yesu. Lakini namba 5, kipindi kingine ni kipindi sasa inaitwa cha utu uzima. Kipindi ambacho sasa umeanza kuwa na akili zako timamu. Kuna watu wakiwa na akili zao timamu wameenda kwa waganga wenyewe. Umemfuata mtaalamu mwenyewe, ukamweleza matatizo yako wewe kama mganga, ninasumbuliwa na 1 2 3. Mganga yuko mtu hapo ambaye umemfuata mganga mwenyewe? Yuko? Upo eh? Yuko pale da. Mwenyewe. Haya ni maagano ambayo umeingia mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maagano ambayo anataka kufanya kuvunjwa. Yako maagano ambayo watu wanaingizwa kwenye uchumi, anasema ili niuze sana, anampa dawa. Kwa uchumi wako umeingizwa kwenye agano na shetani. Wanampa dawa, utakuwa unauza sana kuliko wenzako. Wengine kwenye ndoa alienda kutumia dawa ili apate watoto, wakampa dawa. Yale ni maagano ambayo atakuwa uvunje. Wengine maagano uliingia na wanaume na wanawake, yale maagano yanatakiwa kuvunjwa, yasisimame tena, yasiwe tena. Wengine maagano uliingia mwenyewe kwa kumwaga damu wewe kama wewe, hayo maagano yanatakiwa kuyavunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yanaitwa ya utu uzima. Lakini namba 6 ni maagano ambayo tunaingizwa kupitia nini jamani? Kupitia kitu tunaita misiba. Nitamka hata jana. Misiba. Uwe makini sana kwenye misiba. Narudia, niliongea jana jambo hili. Narudia, uwe makini kwenye nini? Kwenye misiba. Hasa misiba ya kweli. Kuna mila. Sisi kwetu tulikuwa msiba unapoisha, mnashuka wote mtoni. Mkifika mtoni mnanawa, mnafikisha humu wote. Hamnawi, mnanawa mpaka umbasi ndio mnarudi. Yaani wote mnakupatana kutoka kwenye msiba, mnashuka. Mnaenda mnanawa, mnafikisha miguu, mnarudi. Hiyo ni mila za kwetu. Alafu pia mnaenda mnashiriki wanapompa mtu analisi, inaitwa kulisi, wanaita vizwalo, yani nguo. Kwa mfano amekufa mtu, labda wanasema jamani, anayemlisi saizi ni Kaputa Geoffrey, anatakiwa mlisi. Naitwa, anakaa kwenye kiti, aidha naweza nikapewa mshale au chochote, nikakaa. Wakamwambia sasa wewe ndo unamlisi fulani, unamlisi mke wake na watoto wake, lakini si kwamba unakaa na mke wake kama mke, yaani unatamkiwa. Umeona sasa hiyo mila, maana yake inakuingiza kwenye hii inaitwa ndoa za mitala, japokuwa haushirikiani naye, lakini umekabidhiwa familia. Nilichokuja ukigundua, yule baba yangu mdogo wakati baba amefariki, ndiye aliyempa amlisi baba yangu, wakampa na nguo zake akapata. Sasa kilichomtokea baba yangu ndio kimemtokea sasa. Baba yangu aliachana na mama, ndio ilivunjika. Naye baba yangu kwa sababu ni mlisi, naye sasa hivi ana miezi kadhaa mke wake amemkimbia. Umeona hiyo mila eh? Sasa hizo mila na kwenu zipo ambazo hujazieleza na uzijua, usipozijua zinakutafuna. Bwana asifiwe sana. Bora mimi ninayezifuatilia na kuzijua.
Na usipozijua unakuta mtu amefanya, jamani wewe mlokole umlisi fulani, jamani na nguo nyingi, unapata manguo. Alafu niwaonye, mtu ambaye hajaamini kabisa, na unajua kilo chake haiko vizuri, usipokee nguo zake. Ninawaonya mnaopokea pokea nguo ovyo, acheni kabisa kupokea nguo kwa wasioamini. Mnaingia kwenye maagano ambayo hamtatoka kiurahisi. Unanielewa nyinyi? Pokea nguo kwa mtu unajua huyu ameamini. Ni kama Elisha na Elia. Napokea upako. Sasa unapokea laana kila siku, umeokoka unapokea nguo kwa asiyeokoka kila siku, ni laana, ni laana. We utatoka lini kwenye laana? Nguo zimebeba maagano. Hivi mnanielewa? Nguo zimebeba maagano. Unapopokea nguo kwa mtu asiyeokoka unapokea maagano. Roho ya yule mtu nayo, nguo ya huyu imebeba roho. Ndio maana unasikia anasema nikigusa tu pindo la Yesu msiba wangu utafanya utaisha. Ndio maana utasikia leso ya Paulo, nguo za Paulo si nguo za mitume ziliponya wagonjwa. Kiuhalisia nguo ya mtu imebeba. Ndio maana watu wengine ukifa wewe, labda wakakuvua nguo, wasipoichoma hiyo nguo watajua ilikuwa ni ya nani. Wakipima watajua hata DNA na nini, watajua hii nguo ilikuwa ya fulani. Nguo zimebeba roho, spirit. Nguo. Ndio maana nashangaa kuna mtu mwingine ukinusa hiyo nguo, kama unajua harufu yake, unajua hii ni Niki huyu. Hii ni harufu ya Niki. Kupitia nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waulize wake na waume wanaofahamiana harufu, akijua nguo, hii ya mke wangu hii. Kwani anajua harufu? Kwani uongo?
Kweli.
Yaani mnajifanya kama mchungaji anadanganya vile. Yaani mnainama, mshirika wangu bwana. Wanainama kama wapo vile. Nixon anainama. Mke wako yuko wapi? Yaani wewe mnabadilishana, mara uje mara mke siku. Mke wako yuko wapi? Haya maagano mnatokaje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaonya hili kwa sababu nilikuwa naongelea kuna urithi ambao kwetu unatokea wa kulisi nguo. Yaani nataka nikupe nguo, ambie asante, akuletee, kisha kuletea nawe kutoa zawadi. Mpelekee mwingine sio koka ndugu yangu, ambie hizi nguo nimepokea na fulani, uko tayari kuzipokea? Niko tayari, achukua.
Mchungaji, naomba kuuliza swali.
Haya, uliza swali.
Sisi hapa
Wewe hapo. Na nani?
na huyu hapa kuna nguo fulani tulikopeshwa inabeba.
Aha, sawa. Mhm.
Sasa mimi nikalala nikaota ndoto. Nikamwambia hizi nguo hizi sio za kawaida, na alipolala tena akaota ndoto ile ile moja, na mwingine tena akaota ndoto ile ile moja, afu hizo nguo bado tunazo hatujazivaa.
Sasa umeuliza swali zuri sana. Nakumbuka kuna mtu alienda kuzimu kwa ushuhuda wa Nabii Aston. Kuna mtu alikuwa anakopesha chupi. Wapi? Chuoni. Si unakumbuka eh? Ehe. Kuna nguo nyingine zinauzwa zina maagano. Mimi niliwahi kupewa zawadi, niliwahi kushonewa suti kabisa. Nimeshonewa suti na mtu mmoja kwenye mkoa fulani, kanikabidhi. Ile suti niliyokuwa nimeshonewa iliniingiza kwenye hali fulani ambayo sio ya kawaida. Nikaona mabadiliko kabisa ya kiroho. Sasa mbona naona mabadiliko tofauti na nilivyo? Nikasema hii suti sitaivaa tena. Umenielewa eh? Kimsingi ile suti sikuivaa tena. Kwa nini? Nilijua rohoni kwamba haiko sawa. Unapopata nguo na kupewa signal rohoni, aidha umeinunua kwa fedha zako, wewe choma. Au usipate shida, choma. Sina haja ya kukwambia uichome, nahubiri hapo. Unapopata signal kwamba hii nguo ina manuizo, ni maamuzi yako, choma au endelee kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua washirika wanapenda kupika sana wachungaji mpaka waambie choma, ila akasema mchungaji niambia choma. Tusipikane mzigo. Si ulinunua mwenyewe. Amua mwenyewe. Choma au usichome. Na umejua kabisa ina roho.
Sababu si kila nguo unayonunua. Mfano mimi kuna nguo fulani mke wangu anamwambia sitaki kuiona hii, sababu niliona kuna siku anaivaa, ninapolala nasikia naona mambo ambayo sio ya kawaida in the spirit. Na mwenyewe nafahamu, nikafahamu hii nguo sio nzuri, haitaki kuvaliwa. Kwa hiyo unaposhupaza shingo, ndio hizo roho zinaendelea kuwa na wewe, kwa sababu zimeambatanishwa kwenye nguo. Mfano kuna madela fulani ambayo yanavaliwa, yana mtindo fulani wa manyoka. Mfano yako unakuta vaa sasa wanawake wa pwani, yameshonwa kimtindo fulani vile, si mtindo wa staha, ni mtindo fulani kama wa manyoka fulani. Dela. Kwa hata dela unazovaa lazima uangalie dela hizo zikoje. Unakuta dela zingine zimeshonwa, wanawake mnajua dela zinapokuwa zinakuwa, nyingine hazijashonwa hata vizuri, ila zimetengenezwa kikahaba kahaba. Unafahamu dela za kikahaba? Wanazichezea midundiko kule Dar es Salaam Kigodoro.